Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, ikitangaza ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Africa TV2 na sasa ni kipindi cha vijana wetu, dakika 60 za kukaa hapa kujadili mada inayosema kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Katika kujadili hilo niko na Rajab Mlawa ambaye ni daktari kitaaluma, halikadhalika naye Bulaba Mugambo ambaye yeye ni mwanahabari kama mimi hapa. Halikadhalika pia tutaungana na Ashua Mdoe kwa njia ya simu, yeye ni mwanafunzi wa kidato cha sita akichukua masomo ya CB, akichukua masomo ya science. Katika kujadili hili tumeona kwamba kwa miaka mingi vijana wengi wamekuwa wana ndoto za kufika sehemu fulani ama kusomea fani fulani, lakini ndoto hizo kwa wengi wao zimekuwa zikikatika njiani kutokana na mazingira ambayo kipindi wanafika kusomea wanaona kile wanachokitaka hawawezi kusomea. Ndio maana tumekuja hapa na ndugu zangu hawa kujadili swala hili. Kipi, kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao? Na yeye pia mtazamaji unao nafasi ya kushiriki nasi hapa studio moja kwa moja pale muda utakapofika kwa kupiga simu na kueleza kile ambacho unafikiri kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Mtazamaji, karibu karibu, bila shaka siku yako leo imeenda poa kabisa, na tukae katika dakika 60 za kujadili mada hii kwa siku hii ya leo. Karibu sana studio.
Asante sana.
Nianze na Rajab Mlawa moja kwa moja. Wewe ni daktari na nataka nifahamu kwamba tangu ulipokuwa kijana mdogo ulikuwa na ndoto hii ya kuja kuwa daktari?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wangu mimi nimepata bahati kwamba tangu naanza elimu yangu ya awali kabisa nilikujua siku moja au nilitamani siku moja nitakuja kuwa daktari. Hata daftari zangu za mwanzoni nilikuwa napenda kuandika future doctor.
Bulabo,
Kwa upande wangu mimi tangu nikiwa mdogo kabisa nilitamani kuwa traffic, lakini baadaye nilipokuwa darasa la sita nikavutiwa kuwa mwanahabari, na ndo hapo nikaendelea kusoma mpaka sasa hivi ni mwanahabari.
kipi kimekutoa huko?
Na kuna mambo mengi ambayo yalitokea hapa katikati, umeona, hadi kufikia kubadilisha ndoto kutoka kuwa traffic mpaka kutamani kuwa mwanahabari.
Nije kwanza kwa Rajab Mlawa hapa. Vijana wengi wamekuwa hii fani yako ya udaktari wengi sana wamekuwa wameishindwa. Nataka utupe ka mukhtasari kidogo tu safari yako ilipoanzia mpaka hapa leo hii umekuwa daktari. Ulipitia vitu gani ambavyo viliku kuinspire ama vilikushawishi mpaka kuingia katika fani ya udaktari?
Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Mimi fani ya udaktari Nilianza kuvutiwa nayo tangu niko mdogo kabisa, kutokana na mazingira yalikuwa yananizunguka. Actually kimsingi ni mazingira ambayo ndio yalinifanya nikaja huko. Kwa hiyo mimi baba yangu alikuwa daktari, na tangu niko mdogo kabisa yeye alikuwa anafanya kazi Muhimbili. Kwa mara kwa mara nilikuwa naenda kutembea ofisini kwake pale Muhimbili, kwa hiyo nikawa navutiwa na yale maisha ambayo tunaishi kama baba akiwa daktari. Lakini vile vile katika kufikiri baadaye, ni katika kuchagua kazi gani ambayo itanipendeza, nikaangalia kazi ambayo itanifanya niwe karibu sana na maisha yale ya kiroho. Kwa sababu kuna baadhi ya kazi unaweza ukawa unafanya unapata kipato, lakini unajikuta umejisahau kabisa kidunia. Lakini ukiwa daktari, ukiona changamoto zile za wagonjwa on daily basis, unakuwa na hata roho yako ina. Kwa ndio maana nikachagua tena na
Huoni kwamba wewe umeifikia ndoto yako kwa sababu mzee alishakuwa daktari, kwa hiyo ukapita katika njia za mzee? Vijana wengi ambao wanashindwa kwenda huko kwako ama kwenda katika zile ndoto ambazo wao walikuwa wamezipanga kutokana labda baba yake sifa ni hiyo ambayo yeye anaitaka. Unadhani kwamba baba asingekuwa daktari, wewe ungekuwa daktari?
kwenye kujibu hilo swali siwezi kujibu moja kwa moja kwa sababu kwenye kufikia ndoto kuna factor nyingi tuseme. Kuna factor unaweza kuziweka, kuna economic factors, social factors, psychological factors na biological factors. Kwa kwenye muingiliano wa hizi factors na hizi factor kwenye kujitegemea kwake, ndio mtu unaweza kuona kwamba kijana anaweza kufikia malengo fulani. Lakini mimi kwa bahati yangu naweza kusema hiyo kwa sababu kubwa, kwa sababu kama asingekuwa baba daktari, kwa hiyo nisingekuwa exposure na maisha ya daktari yanakuwaje. Kwa labda nisingeweza kufikiria kwamba kuna maisha ya daktari. Kwa hiyo nisingetamani kitu ambacho sijakiona. Kwa hiyo kitendo cha babangu kuwa daktari imekuwa ni moja kati ya vigezo vikubwa vya mimi kuweza kufikia huko. Lakini ni sio factor moja, ni factor nyingi ambazo zimesababisha mpaka mimi nikafikia hapo.
Tuje kwa Buliba Magambo, jina la Kibantu kabisa hizi, Buliba Magambo.
Naam. Magambo ya mwanzo ilikosea kidogo, ila naona umelipata vizuri.
Buliba Magambo, awali ulitaka kuwa askari usalama barabarani, lakini baadaye ukabadilisha gia angani.
Traffic, yes. Ndio.
Sababu zipi zilikufanya uchague kwanza uwe traffic alafu baadaye ukaja ukahama katika mawazo yako hao kuja kuwa traffic na ukaingia katika uandishi wa habari?
Vizuri. Sababu ya kwanza kabisa ni baada ya kujijua mimi ni nani. Umeona? Huwezi kufikia ndoto yako bila kujijua wewe ni nani. Maana yake nazungumzia hapo, utajijua wewe ni nani ikiwa utaanza kutambua vipawa vyako. Umeona? Kwamba mimi nina uwezo wa kusimama mbele ya watu na kuongea vizuri, kufikisha taarifa kwa ufasaha. Huku kwenye utraffic muda wote umesimama tu barabarani unaelekeza magari. Kwa kuongea kwangu hakuhusiani na nini? Na utraffic. So nikachange ndoto yangu kuingia huku kwenye wanahabari. Alafu kingine nadhani ndugu yangu hapa Rajab amezungumza kuhusiana na mentorship au mentor. Anasema alifanikiwa kufuata ndoto yake ya udaktari kulingana na kwamba baba yake ndo alikuwa role model wake. Yani mentor. Ukiangalia mimi katika familia yetu, mzee wangu ana wake wawili na tuko takriban 13. Umeona? Katika hawa 13 aliyevuka form 1 mpaka kwenda form 4 ni mimi tu. Unaona? Kwa hiyo sikuwa nina mentor mbele yangu ambaye atanielekeza kwamba Buliba usifanye hivi, chukua somo hili, jikite huku. Unaona? Kwa hiyo mimi ndo nilitoka form 1, form 4, form 4, form 6 hadi nikaingia chuo kikuu. Kwa hiyo najikuta kwamba kukosekana kwa mentor ndo kulinifanya nibadilishe ndoto ya traffic kuja kwenye wanahabari.
Na hiyo ndio familia nyingi sana za Kiafrika. Tumekuwa familia zetu utakuta mmoja tu ndio ananyanyuka kufikia mbali, na ndio maana wengi wetu hatufikii ndoto zetu, hatujapata yule mentor wa kutuambia pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Wewe labda mara kwanza ulitaka kuwa askari, nani alikuinspire uwe askari?
Kilichonivutia mara ya kwanza mimi natoka kijijini na mama yangu tunaenda mjini. Wakati tuko njiani, unajua nilikuwa bado mdogo. Ile gari tulipata taxi, yani tulichukua, yani kuna mtu alichukua pale kijijini kwenda mjini. Njiani askari akasimamisha ile gari, akapanda.
Wewe ukampenda.
Alipopanda kapanda bure. Sasa tumefika mjini akashuka nini, kumbe askari anapata opportunity hizi. Kwa hiyo nikavutiwa na mimi nikatamani kuwa kama yeye.
Kwa hiyo ulipenda bure, sio?
Hapana, nilivutiwa tu na hiyo.
Rajabu hapa akasema yeye amependa udaktari kwa sababu anapenda kuwa karibu na watu, kuwahudumia watu.
Okay.
Yaani yeye haangalii sana kipato, anachoangalia yeye ni ile kujitoa na kusaidia kwa watu.
Wewe umependa kuwa traffic kwa sababu traffic alipanda bure ukapenda.
Hapana, hatuwezi kusema hivyo. Ni kwamba ni yani ile mavazi yake vile na jinsi utendaji wake, lakini ile tu alivyo kwamba ana uwezo wa kukutana na mtu yeyote akamsimamisha na akapata nani msaada wowote ule. Kwa na ukiangalia nzie ni kwa bado mdogo. Kwa ilini-inspire kwa mpango huo.
Na kidogo naingia kwa Rajab kwamba ulitaka kuwa askari kwa sababu naye usaidie jamii, kwa sababu askari wamekuwa wakisaidia jamii kama vile usalama barabarani, wanaweka mambo ya usalama barabarani yako vizuri.
Ndio.
Sasa ikawaje ukatoka huko ukaingia katika uandishi wa habari?
Swali zuri. Nilivutiwa sana na mwanahabari mmoja wa chombo kimoja cha redio. Alikuwa ni mwenye kuripoti matatizo sana ya watu wa vijijini, ambapo jamii nyingi waajiriwa wengi wa vyombo vingi vya habari wamekuwa wakiripoti masuala ya mjini tu. Sasa kile kitendo cha kuenda kuripoti masuala ya vijijini ambako kufikiwa ni nadra ikanivutia sana, na mimi nikatamani kwamba siku moja nitakuwa ni mwenye kuripoti masuala ya kijijini na nitajikita huko zaidi. Lakini nilipofika kidato cha 4 nikavutiwa na mwanahabari mmoja kutoka Kenya, Muhammad Ali, akawa ni role model wangu, ni mwanahabari mpekuzi. Kwa hiyo ile alikuwa anaibua mambo mengi ambayo yanaiathiri jamii kiuchumi na kijamii, ikawa imenivutia zaidi na kusema kwamba nitakuwa mwanahabari ambaye nitaibua vitu ambavyo vinaikwaza jamii na kuvisemea ili viweze kutatuka.
Rajab, nimekusikia wewe tangu darasa la kwanza ulitaka kuwa daktari, mpaka hivi sasa umeingia kuwa daktari. Umemsikia hapa Buliba kwamba yuko mdogo alitaka kuwa traffic, sasa akasomea uandishi wa habari, anapenda kuripoti stori za uchunguzi. Unaona kwamba anahamahama. Na sasa hivi unafanya kazi gani?
Kwa sasa kabisa mimi ni afisa mahusiano wa kampuni ya Farmcom.
Au ripoti tena story yao hapo, tunataka tuangalie kitu gani kinafanya vijana tuwe kama kina Buliba.
Siripoti tena. Yeah, ndio hapo tutazungumza sasa kwa nini napelekea hivi.
Kwa nini tuwe kama Buliba na tufanye vipi ili tuwe kama Rajab?
Yes. Sawa.
Na kwenye line tutakuwa naye Ashua Mdoe, yeye ni mwanafunzi sasa hivi. Tunataka tumuulize anataka kusomea nini na je, anaangalia upepo unampeleka kule anapotaka kwenda. Rajab, umemsikia jamaa yetu hapa Buliba kwamba alikuwa anafikiria vitu vingi sana, lakini vyote kavipiga chini, anafanya issue nyingine sasa hivi. Wewe hapo, hebu tupe safari yako ya kusomea udaktari. Baada ya kumaliza elimu yako ya msingi, ukaenda sekondari, ukaenda advance, umeenda chuo sasa. Kwa yule ambaye anasema masomo ya sayansi ni magumu mno, wewe umewezaje?
Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema awali, hii mada kimsingi sababu ambazo zinafanya vijana wengi hawawezi kufikia ndoto zao ni mwingiliano wa mambo tofauti tofauti. Kwa kama nikijiongelea mimi personally, mimi nilisoma shule ya msingi ya kawaida tu na inaitwa shule ya msingi Kibonde Maji, iko Mbagala.
Ambayo shule gani hiyo? Mbagala huko sio? Kwa bila shaka wale ambao walisoma Mbagala na kufahamu vizuri.
Na
Mwaka gani ilikuwa?
vizuri sana. Vizuri, eh?
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2001 darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Ehe.
Kwa sababu sikusoma shule ya awali, nilipopelekwa shule ya awali nilienda kusoma shule ya awali iko na madrasa, yani msikitini. Sasa yule mwalimu alikuwa anatandika sana viboko, ikabidi nikimbie.
Ukakimbia.
Kwa basi mama akasema nitakufundisha hapa pa nyumbani. Kwa hiyo ile shule ya awali nilisomea nyumbani. Kwa hiyo unaweza kaona hapo jinsi factors zinavyo play
Kwa hiyo wazazi pia nao wamechangia kiasi kikubwa.
kikubwa sana, kikubwa sana. Sababu kama mama yangu angekuwa busy nisingepata mtu wa kunipa ile foundation ya elimu. Lakini mama yangu hakuwa na kazi nyingine, kwa akaniambia utakaa nyumbani nitaanza kufundisha. Kwa mpaka naenda darasa la kwanza nilishapata ile elimu ya awali lakini nyumbani. Kwa nikaenda shule ya msingi, nikasoma shule ya msingi ya kawaida tu hizi. Nilipomaliza shule ya msingi nikachaguliwa shule ya kata. Kwa sababu kwenye ufaulu wangu ulikuwa mzuri, lakini kwenye kuchagua pale mtu ambaye aliniambia zile option hazikuwa vizuri. Kwa hiyo nikachagua shule ya kata, lakini mzee akasema hapana. Kwa nature ya shule za kata zilivyo hautaweza kuachieve vitu unavyotaka kuachieve. Kwa hiyo mzee aingie mfukoni aandae budget, nikaenda kusoma shule ya private. Nikasoma shule moja inaitwa St. Anthony's Mbagala huko huko.
Yes.
Na kitu kingine kizuri ni kwamba kutoka nyumbani kwenda pale shule ni umbali wa dakika 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni factor nyingine hiyo, ni moja hiyo social factor kwamba sikuwa tena na stress, yani naamka muda ninaotaka, napata muda mzuri wa kujiandaa, natembea dakika 5 na kuwa nimefika shule.
Unatembea tu.
Kwa hiyo nikasoma pale form 1 mpaka form 4, nikafaulu vizuri, nikachaguliwa Ilboru.
Lakini vile vile shule pale nikapewa scholarship, nikaambiwa kutokana na ufaulu wako unaweza kusoma bure kwa advance. Kwa hiyo nikarudi nikashauriana na mzee, nikamwambia lakini mzee, kutokana na mazingira ya shule, Ilboru ni shule nzuri, lakini nataka a lot of input. Yani physically wewe unabidi put a lot of energy kusoma sana, kutafuta material na hivyo. Lakini nature yangu mimi ya kusoma, nimesoma shule ambayo everything is there, walimu wapo kibao, maktaba ina mavitabu ya kutosha. Kwa hiyo nika choose tu kuendelea kubaki pale St. Anthony's. Kwa hiyo nikaendelea St. Anthony's mpaka high school, nikamaliza vizuri pale, nikafaulu vizuri, ambayo ikaniwezesha kuingia chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Kwa hiyo nikasoma pale MUHAS kwa miaka 5, ambao humo ndani kulikuwa na changamoto za hapa na pale.
Changamoto zipi ambazo mtazamaji anataka kuzifahamu?
Changamoto za chuo kubwa, kwanza moja watu wengi wanakumbana nayo kutoka advance kwenda chuo, kwa hasa kwa courses kama za udaktari au engineer, hapa performance ina matter sana, kwa sababu mtu anaweza akaa na ile passion ya kutaka kuwa doctor, lakini ufaulu wake haumruhusu kuweza kwenda chuo cha kusomea udaktari.
Kuwa
Kwa hiyo hapa ni sehemu moja kati ya sehemu ambayo inaacha watu sana nyuma.
yes.
Yaani kwa wale watu ambao walikuwa wanataka kufikia zile ndoto za kuwa daktari, itabidi waishie hapa kwa sababu ufaulu wao hauwezeshi kwenda kusoma daktari. Lakini mimi nilipata bahati nikafaulu vizuri nikaenda daktari. Sasa ukifika chuo kule mambo yanakuwa tofauti kidogo. Kwa sababu kama ulitoka huko shule unafaulu vizuri, unaweza ukafika chuo ukaanza kuona vitu vinaenda tofauti.
Sub kibao.
Kwa hiyo lazima psychologically hapa lazima uwe fit. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanakuzunguka wanaweza ku encourage na kukupa moyo kwamba unaweza bado. Na vile vile kuna mambo mengi kama kubadilisha namna ya kusoma na nini. Kwa at the end of the day kuna interplay the factor. Factor nyingine inayokuja hapa inaacha watu wengi kutoka advanced kwenda chuo ni economic factor. Ukishafika elimu ya juu kusoma ni expensive sana. Sasa kama familia haiwezi kuback up kwa ada, maana hautaweza kusoma. Au bahati nzuri serikali yetu inatoa mikopo. Mfano kama mimi ni mfaidika wa mkopo. Kwa hiyo nilipata 100%.
100% mzee.
Wakati wetu ule kulikuwa ukishasoma udaktari ni 100%.
100. Yes.
Kwa kupata unapata ule mkopo, kwa unakuwa unaweza ku afford ada, basi kwa kusoma pale unafikia malengo yako.
Na nguo za kupiga na hela za kupiga pamba nini kwa bata humo humo. Buliba, umemsikia Rajabu.
Ndio.
Wewe kilichokuangusha Rajabu ni mtoto wa kishua, sio wa kishua. Umeona?
Sahihi kabisa kabisa kabisa, hiyo
Lakini hiyo haiwezi kuwa factor wewe kwamba ukashindwa kufikia ndoto zako.
ni kweli.
Kwamba wewe umepambana sana yani katika familia ya watu 10 na ngapi?
13 ambaye nimetoka form 1 hadi chuo kikuu.
Wewe ndo wenyewe umefika chuo. Rajabu wewe ndo mko ngapi?
Siku tupo watano.
Wewe ndo peke yako umefika chuo.
Hapana.
Yaani wewe ndo unale mdogo kuliko wote. Umeona eh?
Ya kabisa.
Na mtazamaji wa Africa TV2, hiki ni kipindi cha vijana wetu. Tuko hapa studio, tuko na vijana wenzangu hapa, tunataniana, tunacheka kama hivi. Na ndio maisha yetu ambayo sisi tunaishi na vijana wote huko mitaani. Hatutakiwi kuishi kila wakati uko serious bwana. Rajab umesoma science lakini naona unatabasamu muda wote. Wakati sasa natakiwa unakaza bwana. Buliba, umesikia njia alizopitia Rajab mpaka alipofika.
Naam.
Na tupe historia yako kidogo.
Mimi ni shule ya msingi nilisoma Kigoma.
Kigoma Ujiji huko.
Kigoma Ujiji Mahembe. Nimesoma pale hadi darasa la 7, lakini nikachaguliwa shule ya kata pale pale kijijini pale Mgawa. Nikasoma miezi 3, nikahamia Dar es Salaam. Nimesoma Chang'ombe sekondari pale Duse, form 1 hadi form 4. Nikafanya vizuri, nikachaguliwa kwenda Benjamin Mkapa pale nimefanya masomo ya A level form 5 na form 6, nikachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenda kusoma mass communication.
Hapo hapo kwanza, kumbe hauna tofauti na Rajab.
Ndio.
Rajab alifaulu darasa la 7 akaenda hivyo na hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kumbe hapa aina ya familia haiwezi kufanya ukafikia ndoto zako, si ndio? Au
Inaweza ikafanya ukafikia au ikafanya usifikie.
twende ulipofikia Benjamin.
So kwa nimesoma pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimemaliza mwaka jana. Na uzuri sasa ndoto yangu hii hapa ya wanahabari kama umesema, sio kwamba na ripoti, ila kuwa afisa mahusiano. Huwezi kuwa afisa mahusiano mzuri bila kusoma masuala ya habari. Kwa hiyo ni ndoto ile ile, lakini nimechukua tawi lake. Umeona? Lakini sio kwamba na ripoti hivi, lakini pia ninafanya masuala ya habari. Maana yake huwezi kuwa afisa mahusiano bila kuwa na taaluma ya habari. Kwa hiyo hiyo ndo taaluma nani historia yangu hapo kwa ufupi.
Hadi sasa hivi.
Stori za mjini zinasema kwamba watu wa Kigoma wanakuwa na akili sana kwa sababu wanakula mgebuka na ugali, ule ugali wa nyange wanaita.
Wanyange, yeah.
Hiyo ndio sababu ambayo imekufanyia uwe unapasua pasua advance ukaenda hivyo.
Ninaiunga mkono kwa sababu samaki na dagaa wana mafuta ya omega 3 ambayo yanaofanya ubongo uwe na afya iliyo nzuri. Kwa hiyo vijana wengi wa Kigoma kweli wana uwezo mkubwa wa akili, ila walichokosa ni shule, yani uhaba wa shule. Lakini sasa hivi uwepo wa shule za kata umesaidia kuonesha kweli uwezo wao wa kusoma. Nimefanya vizuri form 4, nikafanya vizuri form 6 na chuo kikuu nimefanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Kwa samaki kweli wana mchango mkubwa kufanya ubongo kuwa na uwezo mkubwa. Ndio.
Mtazamaji, kama ufahamu, ugali wa nyange ni ugali wa muhogo, sio?
Yeah.
Na mgebuka ni samaki ambao anapatikana kule Kigoma.
Kabisa.
Twende kwa Rajab. Rajab, wewe umefanikiwa kufikia zile ndoto zako, lakini naamini kuna marafiki zako wengi sana walikuwa na ndoto zao lakini hawajazifikia. Na unaweza kujua ni sababu gani ambazo wao hazijawafanya mpaka wafike huko?
Sawa, asante sana kwa swali zuri. Sababu ziko nyingi sana na zinaingiliana kama nilivyotamka hapo awali, lakini na hii swala la kufikia ndoto za mtu anazojiwekea au kijana ni swala ambalo linaanza tangu msingi, tangu mtu akiwa mdogo, tangu ubongo wake unapokuwa na mazingira ambayo anayapitia, ndio anakuja kujitamani baadaye kama ataweza kufikia malengo yake au la. Kwa hiyo kutokana na nature ya familia na mazingira yanayotuzunguka inaweza kusababisha. Kama kuna factor moja nilitaja ya kiuchumi ambayo inaweza kusababisha mtu afikie ndoto zake au asifikie, kwa sababu kama mtu atakuwa amechaguliwa chuo halafu familia haina uwezo wa kumsomesha na yeye hajapata mkopo, kwa obvious hataweza tena kuachieve zile ndoto zake. Lakini vile vile kama mtoto kwenye malezi yake ya tangu udogo, wakati ubongo wake ndio unakuwa, labda hakupata ile diet ya kumwezesha ubongo wake kuwa capable kuhandle baadhi ya masomo, sababu masomo yote hayako sawa. Ndio maana kuna masomo kama hesabu au ya sayansi ambayo kidogo inahitaji utumike kidogo, utumie sana akili. Sasa lakini kama mtoto akili yake haikuwa developed vizuri tangu yuko mdogo, kwa hata kama atakuwa atajiforce, atakuwa na interest yale masomo, mwisho wa siku atashindwa kufanyaje kuachieve. Lakini vile vile kuna factor kama za family pressure, yani kwenye familia labda mzee au familia anasema nataka mwanangu uwe mtu fulani, lakini yeye mwenyewe interest zake sio hizo, labda anataka kuwa mcheza mpira. Kwa hiyo labda angewekwa kwenye mfumo wa kielimu ambao utamfanya awe mcheza mpira mzuri, labda afundishwe lugha zaidi ya moja, afundishwe masomo yanayohusiana na michezo, ili akija kuwa mchezaji anakuwa mchezaji mzuri. Lakini labda mzee wake au familia yake itainsist kwamba tunataka uwe daktari. Kwa hiyo mtu atakuwa anaenda, lakini moyo wake hauko kule, hana interest, hana passion na ile kitu. Kwa hiyo kuna stage itafikia atakuwa ata stuck tu labda kwa sababu hayuko ready hata mentally. Kwa ni muunganiko wa factor nyingi, lakini wengi niliona wameshindwa kufika huko, most of the time inakuwa ni factor za kiuchumi, kwa sababu hata kama mtu atashindwa kufaulu kufikia zile marks za kumpeleka university, bado kuna njia zingine mtu anaweza akapitia, anaweza akaenda college akapata diploma, baadaye akapata degree. Lakini sasa mfumo wetu wa kielimu unakuta mtu anasomeshwa, zamani ilikuwa primary bure, sasa hivi hadi secondary bure. Kutoka hapa sasa kwenda huko hakuna bure tena. Kwa kama familia haijiwezi, mtu anakuwa ameshindwa ku achieve ndoto zake.
Jamii nayo inahusika vipi katika kufanya watu wafikie ndoto zao?
Jamii ina nafasi kubwa katika kufanya mtu aweze kufikia ndoto zake. Kwa sababu tunapoongelea jamii tunahusisha mtu mwenyewe pamoja na familia yake na ndugu na jamaa na marafiki.
Wale watu
Kwa hiyo kwenye familia inategemea familia yako ipoje. Kama familia yako iko supportive, maana yake itakusikiliza unataka nini, itakuencourage na itakuwezesha. Lakini kama familia yako haikusupport, maana yake hautaweza kupata support kutoka kwenye familia. Lakini vivyo jamii inayokuzunguka itakuwa inakulisha nini wewe kwenye ubongo wako. Mfano kama vijana wengi sasa hivi wanaamini kwamba masomo ya hesabu ni magumu. Kwa hiyo mtu hata akifika tu shule tayari huko mtaani kashaambiwa hesabu ngumu au science ni ngumu. Kwa hata kama alikuwa na mapenzi na engineer, hawezi kuwa engineer kama hujui hesabu. Kwa hiyo tayari tu ile psychologically hayuko ready kwa ajili ya kusoma masomo ya hisabati, kwa sababu alishaambiwa hisabati ni ngumu.
ngumu.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama anataka kuwa engineer hataweza kuwa engineer kwa sababu hataweza kufaulu hesabu. Kwa hiyo jamii ina mchango mkubwa sana kwenye kuwezesha vijana kufikia malengo yao, Psychological na hata economical, kwa sababu utakuta jamii zinachangia mahela kibao kwa ajili labda ya masherehe kama harusi, unakuta vitu kama hivyo, lakini jamii huwezi kukuta iko tayari kuchangia pesa kwa ajili ya kijana kwenda kusoma.
Kusoma.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinachangia. Kama jamii ingekuwa na utaratibu kama vijana wetu hao kadhaa, huyu kijana akafaulu, lakini familia haina pesa ya kumsomesha, basi tuchangishane ili kijana aende akasome, ingesaidia.
Ila wapo ambao kule chuo haujaona wale watu ambao wanasema wamekuja kusomea kijiji wale.
Wapo Wasukuma wanakuja.
Tunasoma
Zimeuzwa ng'ombe huko ili watu waje kusoma.
Kwa hiyo unasema Wasukuma, kwa hiyo utani zako Wasukuma nini?
Na rafiki zangu wengi Wasukuma.
Na mtazamaji wa Africa TV2, hiki ni kipindi cha vijana wetu na tuko hapa na vijana wenzangu tukijadili kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Wewe mtazamaji hapo ulipo, na una nafasi ya kushiriki nasi hapa moja kwa moja kwa kutuma ujumbe mfupi katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina la Africa TV2. Lakini pia baadaye nafasi ya kupiga simu hapa studio unayo katika namba ambazo utaziona hapo baadaye. Pia unaweza pia kunitumia mimi katika Twitter yangu, najulikana kwa jina la Mdose Mo. Ni tweet huko na mimi ujumbe wako nitausoma hapa. Na tunaendelea mbele na kipindi chetu, nije kwa Buliba Magambo. Jina zuri kabisa ni Buliba. Kwanza tupe kwanza maana ya Buliba ni nini?
Buliba kwa tafsiri ni mabwawa madogo madogo, lakini niliambiwa maana halisi ni mtu ambaye anazaliwa akiwa na jino moja la chini, ya huyo ndo anakuwa anaitwa Buliba.
Umemsikia Rajab hapo amesema kwamba familia inahusika sana na ina mchango mkubwa katika kumfanya kijana kufikia ndoto zake, na halikadhalika jamii nayo pia ina nafasi kubwa ya kufanya kijana akafikia ndoto zake.
Ndio.
Wewe jamii yako ilihusika vipi mpaka japo hujafika katika zile ndoto zako ambazo ulikuwa unazitaka tangu udogoni, lakini imekusaidia vipi katika kufika kupata elimu yako ya chuo kikuu?
Kuna mchango wa moja kwa moja na mchango ambao si wa moja kwa moja. Unajua jamii tunasoma kwenye vitu ambavyo kwa mfano zile mali za shule, mazingira ya shule. Ikiwa kama jamii haina amani, haina maelewano, moja kwa moja kuna athari inakuja kwenye nini? Kwenye masomo yako. Lakini kwa mazingira tulionayo kusema kwamba jamii itakaa hivi ijikusanye mia mia ikuchangie ni nadra. Kwa hiyo hata hii anayosema kwamba mkopo tuliopewa na serikali ni mchango wa jamii, kwa sababu wanalipa kodi, wanalipa sijui nini. Kwa hiyo ile inaingia kwa serikali. Kitendo cha kunipa mimi 100% nikasoma ni jamii imesaidia katika mimi kusoma. Kwa hiyo jamii ina mchango mkubwa sana, na ndio maana wakatuamini, wakatupa pesa zao tukasoma mpaka kufikia vyuo vikuu na zile taaluma tulizozitaka, japo wengine sio zile za mwanzo kabisa. Kwa hiyo hii naona kwamba ni mchango wa jamii kwangu mimi
Wewe ulipata mkopo asilimia ngapi?
100% kabisa.
Kabisa 100 kwa 100. Ulipata bahati gani? Unasoma Mascom afu umepata 100?
Hapana, unajua mimi naweza kusema nafasi iliyonipa niliyoipata nilipata kupitia kwamba nimesoma shule za serikali kuanzia chini hadi juu.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, kama nilivyokutaarifu, hiki ni kipindi cha vijana wetu na mada tunajadili leo nasema kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, niko na Rajabu Mlawa, kadhalika Buliba Magambo. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi mtazamaji, nafasi ya kwako ya kupiga simu hapa studio kwa ajili ya kutoa mchango wako, maelezo yako, na sisi tutapokea na kuyasikiliza. Usiondoke mtazamaji.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Vijana Wetu live kabisa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunakufikia mpaka hapo ulipo. Hiki ni kipindi cha Vijana Wetu na tunajadili hii leo kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na Rajabu Mlawa hapa daktari, halikadhalika na Buliba Magambo ambaye yeye ni mwanahabari, na katika line tunaye Ashua Mdoe. Bila shaka Ashua, unatusikiliza hapo ulipo.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashua, hii leo tunajadili mada inasema kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Wewe unadhani ni kwa nini?
Kwa mimi ya kwanza ningependa kuangalia katika swala zima la mazingira ambayo yanamzunguka huyo kijana. Tukisema mazingira ni vitu vyote ambavyo vinamzunguka mwanadamu. Hapo tuna include wazazi, ndugu na jamii kwa ujumla. Inaweza ikawa kijana anataka kufikia lengo fulani, labda anataka kuwa daktari, lakini kulingana na wanandugu waliokuwa nao au mzazi wake akawa na mdisappoint kufikia lengo lake. Hapo kijana hataweza kufikia malengo yake kulingana na nini? Wazazi au na jamii inayomzunguka huwa hawajamsapoti katika ile ndoto yake ambayo mwenyewe anatarajia kuifikia.
Ashua, wewe bila shaka ni mwanafunzi sasa hivi na umepanga kuja kusoma fani gani na kuifanyia kazi?
Naam. Eh?
Umepanga kufanya kazi gani baadaye?
Mimi napenda kuja kuwa daktari.
Mashallah. Na vipi, ushaanza kuona upepo na kupeleka huko au bado hakijaeleweka?
Ya, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Naona upepo huko.
Upepo upo. Uko kidato cha ngapi hivi sasa?
Sasa hivi nimemaliza kidato cha sita mwaka jana,
Yes.
ila nilifanya application kozi ambayo nilichaguliwa sikuwa willing nayo.
Yeah.
Kwa hiyo inshallah mwaka huu naweza nikafanya application tena inshallah.
Aha. Kwa hiyo umeng'ang'ania na fani yako ambayo unataka kuisoma. Na hii fani ya udaktari ulikuwa ukiwaza tangu ulipokuwa mdogo au ilikuja kubadilika baadaye?
Naam.
Tangu nipo mdogo.
Na baba ni daktari au mama?
Hapana, wao si daktari, bali
Kipi kimekupeleka huko?
nilikuwa na anti yangu alikuwa kwenye nini ni nursing, na alikuwa na influence mimi mpaka niingie katika hiyo kazi ya huduma za afya.
Kwa hiyo shangazi ndo amekuvuta huko, sio?
Naam.
Niko na Rajabu hapa, ni daktari sasa hivi, anasema babake ndo kampeleka huko. Hivi inakuwaje katika swala la udaktari huwezi kwenda wewe mpaka member wa family awe na katika fani hiyo? Ni kipi kinafanya hivi?
Memba anaweza akakuinfluence ukavutiwa na kuingia katika hiyo kazi ya kutoa huduma za afya. Pia na wewe mwenyewe huwa unaangalia ndoto zako mwenyewe na kitu gani ambacho unakipenda ambacho unaweza ukakifanya kwa ufanisi zaidi kuliko ukaenda sehemu nyingine.
Na vipi masomo hayajakusumbua shule?
Baadhi ya masomo yalikuwa yananisumbua, ila ni changamoto. Sio kama masomo yote unaweza ukaweza kuafford. Kuna baadhi ya masomo ambayo unaweza ukawa unafanya lakini ufanye vizuri.
Na umejipanga vipi sasa kama ukikosa nafasi ya kwenda kusoma hiyo fani ambayo wewe ulikuwa ukiiwaza kwa siku zote ya udaktari?
Nitatafuta fani nyingine, ndo hapo nakuja katika mada yetu hatuwezi kufikia malengo, ila ni hivyo.
Basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakusaidia na utaifikia hiyo fani yako. Na katika fani ya udaktari imekuwa ni ngumu sana kwa wanawake, kwa sababu wanakuwa wanakishughulika na watu ambao wamepata majeraha, watu ambao wanahitaji uangalizi mkubwa sana.
Amin inshallah. Kweli.
Wewe huogopi ogopi kuchezea damu?
Naam. Hapana, siogopi. Naam, siogopi.
Aha. Basi nashukuru sana Ashua.
Asante, shukran na nyinyi.
Karibu sana Africa TV na tunashukuru sana kwa kushiriki nasi katika kipindi chetu cha vijana kwa siku hii ya leo.
Asante, shukran.
Haya. Rajab, mmemsikia hapa Ashua.
Haya.
Ashua anasema amependa udaktari naye kwa sababu anti yake naye alikuwa katika upande wa afya. Hili huwezi kuwa daktari mpaka mmojawapo katika sekta hii katika familia yako pale.
Sawa, hilo swali lako sio lazima. Sio lazima kwamba lazima memba kuwe na memba wa familia ambaye ni daktari. Lakini ukiangalia kwa kawaida kumkuta mtoto mdogo anampenda daktari very rare. Most of the time tunawachukia madaktari kwa sababu ukienda hospitali utachomwa sindano. Kwa hiyo kumkuta mtoto mdogo anapenda kuwa daktari ni mara chache sana. Kwa hiyo inabidi awe na exposure nyingine ambayo itamfanya aone kumbe daktari ni mtu mzuri. Kwa hiyo ili aone hivyo inabidi most of the time kunakuwa na ndugu, labda na ndugu yangu daktari, labda yuko smart, maisha yake yuko hivi, watu wakipata shida kidogo wanamkimbilia yeye. Kwa hiyo mtu yule anaweza inakupa moyo, okay, na mimi nataka niwe kama ndugu yangu fulani. Lakini sio kweli kwamba ni lazima member wa familia awe daktari na wewe ndo uwe daktari. Unaweza kuwa daktari hata member wa familia awe kutokuwa daktari.
Na mtazamaji hapo ulipo nyumbani ama popote ambapo unategea macho ama ukitutazama kipindi hiki cha vijana wetu kupitia Africa TV2, nafasi sasa ni ya kwako kupiga simu hapa studio moja kwa moja na tukasikia mchango wako, kipi kinafanya vijana wengi wasifikie kufikia ndoto zao. Niko na Buliba Magambo ambaye ni mwanahabari pamoja na Rajab Mlawa, yeye ni daktari. Kwenye line tulishiriki naye Ashua Mdoe, yeye ni mwanafunzi ambaye lengo lake ama ndoto zake ni baadaye kuja kuwa daktari kama bwana Rajab hapa. Buliba, umemsikia Ashua. Ashua anasema familia na jamii zina mchango mkubwa sana katika kumfanya kijana akafikia ndoto zake. Na wewe hapo umebahatika kusoma fani ya uandishi wa habari, lakini sasa hivi hauifanyii kazi.
Ndio. Ndio.
Changamoto gani iliingia mpaka ukatoka huku ukaenda sehemu nyingine?
Kikubwa zaidi ni vijana wengi tunakosa kitu kinaitwa focus. Umeona kwamba nimeona Ashura anasema kwamba yeye aliomba mwaka jana akakosa, lakini akasema ataomba mwaka huu. Kwa hiyo hii ndio tunaita focus. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nimeplay kama opportunist. Yaani naangalia fursa iko wapi. Kwa hiyo ukiangalia pale nimeangalia traffic nikaona kama haiendi. Nikaja nikachukua wanahabari. Nimeenda nao, nilikuwa natamani kuwa nina ripoti, yes, tena kijijini huko, nikaona kwamba haiendi.
Reporter.
Nikasema ngoja niwe afisa mahusiano. Kwa hiyo niseme kwamba focus hapa Haikuwa vizuri. Kwa hiyo ningekuwa na focus nzuri, ningeendelea na kutimiza ile kwamba lazima niwe afisa habari mpekuzi, nani mwanahabari mpekuzi. Lakini kulingana na focus ikanifanya mimi nikachepuka na kuja huku kuwa afisa habari au afisa mahusiano.
Sasa huoni kwamba urudi kule Kigoma, Uvinza kule, uende ukaripoti stories zile za kama hizo za kupekua pekua, au unakaa huko mjini kwa sababu unatafuta pesa?
Kama nilivyosema kwamba pia tena inategemea tena na fursa ambazo unakutana nazo. Kwa sasa siku hizi ajira imekuwa ni changamoto. Umeona? Yaani kiuhalisia. Sasa unakuwa umeenda kutafuta fursa sehemu mbalimbali kwenye vyombo vya habari tulivyo navyo, unakosa fursa hii, fursa ile. Sasa umekutana na fursa ambayo imekuja na umeona hii naiweza, ndio maana nimejiingiza huko. Ila sio kwamba hapo baadaye sintarudi tena kwenye ile ndoto yangu ambayo nilitamani kuisaidia jamii kuripoti matatizo yao.
Rajabu, bila shaka umemsikia Buliba, na nimegundua kwamba Buliba ni mtu wa fursa, akiwa fursa na butua tu yani. Naam, nashukuru sana Buliba kwa maelezo yako. Umekuwa mwazi sana kwamba yani wewe unaangalia mbele kuna nini.
Yes.
Na mtazamaji kwenye line, asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum. Naam, bila shaka mtazamaji huyo tumemkosa. Na tumemsikia Ashua amesema jamii nayo ina nafasi kubwa sana, familia ni kadhalika. Na sasa nataka uwaambie vijana ambao wanaona masomo ya sayansi ni magumu mno. Na kwanza hii ni kweli lazima kutaka kusoma sayansi uwe mtu ambaye unakaza hivi, yani usiwe mtu wa kucheza cheza?
Inategemea. Kabla sijaja kwenye swali hilo, naomba kidogo nichangie katika hoja alikuwa anachangia hapo Brother Buliba kwamba kutoka huko chini mpaka kufikia chuo kunakuwa na factor nyingi ambazo zinachangia mtu afike. Lakini kisha kutoka chuo ushapata labda degree yako au diploma au chochote, kutoka pale kwenda kufanya ajira, most of the time factor kubwa hapa inakuwa ni uchumi, kwa sababu watu wengi, mtu anataka apate kazi fulani, lakini ile kazi hiyo inampa income ya kuendesha maisha yake. Hawezi mtu akawa anang'ang'ania kazi fulani ambayo inamfanya asiweze kutimiza hata zile basic needs zake. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akasoma udaktari, lakini wakati anasoma udaktari yeye labda alivyokuwa anaona kwamba daktari anapata mapato fulani ambayo angeweza kuishi maisha fulani, lakini anajikuta baadaye yuko disappointed, anachokipata sio alichotarajia. Kwa hiyo lazima utakuta mtu ameshift, ameanza kufanya biashara. Kwa most of the time unakuta watu wengi wanabadilisha goals zao kutokana na wanakuja kukutana nao baadaye mbele. Kwa hiyo kwenye maisha naona sio lazima tu ukakazania lazima niwe mtu fulani. Lazima uwe flexible kwamba unapoona sasa hivi nilipofikia hapa inabidi niwe na pesa ambayo itaniwezesha kwa inabidi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ndio kikubwa hiko cha kwa vijana. Lakini tukirudi kwenye swali lako ambalo ulikuwa unasema,
Kwamba ukitaka kusoma sayansi lazima uwe mtu wa serious hivi.
hapana, sio lazima. Inategemea na uwezo wako wa kiakili. Tunatofautiana IQ. Kwa hiyo kila mtu ana IQ yake. Kuna watu wana uwezo wa kuelewa haraka, kuna watu wana uwezo wa kuelewa taratibu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akasoma kwenye mazingira ya makelele, kuna mwingine anataka mpaka sehemu kukae kimya. Kwa hiyo cha msingi jamii na inayotuzunguka, wazazi hasa na walimu, lazima wamjue huyu mtoto ana mazingira gani ambayo ni rafiki kwake ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo jamii ikishaweza kumjua huyu mtoto, kwa hiyo itamlisha vitu ambavyo vinamfaa yeye. Kwa hiyo unaweza ukawa unasoma masomo ya science lakini usiwe serious sana, na unaweza ukasoma masomo ya science inabidi uwe serious sana kutokana na uwezo wako wa kiakili. Kwamba labda wewe unahitaji masaa mengi kwa siku kusoma, mwingine anahitaji tu masaa machache anaweza kufanya vitu. Kwa hiyo lazima kila mtu awe individual. Yaani tusipende kumjaji mtoto mmoja kutokana na mtoto mwingine. Lazima tujue kwamba mtoto huyu ni fast learner, huyu ni slow learner. Kwa hiyo huyu labda tuanze kumpa material yake taratibu taratibu, huyu tumpe tu faster aendelee. Kwa hiyo tusiwe na mentality kwamba lazima kusoma science lazima uwe mkazaji, maisha magumu, wengine hata nguo afui. Hapana. Hapana, sio kweli. Tunatofautiana.
Naam, kuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naitwa Omari Msewa, nipiga simu kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Africa TV na karibu katika kipindi cha vijana wetu. Tupo tayari kusikiza mchango wako.
Okay, asante. Nimewafuatilia kwenye mada.
Kwanza nimependa mambo mawili. La kwanza, vijana unawahoji, mmoja huyo Magambo ni kijana nyumbani Mahembe, na huyu wa pili daktari nimesoma naye Muhimbili.
Asante. Wa nyumbani kabisa. Kwa hiyo wote ni jamaa zako hao.
Kwa hiyo naona ni sehemu ya mjadala ambao unagusa vijana ambao umenigusa pia moja kwa moja.
Naam, tunashukuru sana na kwa kupiga simu umeshiriki na sisi pia.
Na sasa niende kwenye mada.
Naam.
Hello?
Naam, tunakusikiliza.
Okay, niende kwenye mada kulingana na fursa hizi za vijana na changamoto hizo za mbele.
Yes. Yes.
Mimi hapo na michango kama miwili au mitatu.
Ndio.
Ni kweli kwanza sasa hivi soko la ajira limekuwa ni sehemu ya changamoto kwa vijana wengi wanaosoma na kuendelea na masomo katika level ya chuo.
Kweli.
Lakini pia lazima tukubaliane na uhalisia kwamba mifumo yetu ya kielimu, kijana akiwa bado yuko chuo lazima awe na muundo wa ufikirio wa uwekezaji nje ya mifumo ya ajira, kwa sababu hii sio tatizo tu la nchini wala la nchi jirani, ni karibu dunia nzima. Hiyo ni kitu cha kwanza kwa vijana sasa kuelekezwa katika hiyo miundo ya kufikiria fursa hata nje ya zile taaluma zao.
Okay.
Mfano Mufti hapo Joshua daktari ambaye alikuwa opposite roommate, amekuwa ni mtu mpambanaji akiwa bado yuko chuoni nje ya taaluma yake ya udaktari. Huyo kijana mdogo wangu huyo Magambo na amekuwa ni sehemu pia ya mpambanaji nje ya sehemu yao ya taaluma. Kwa hiyo nawasifu aina ya vijana pia uliowachukua, lakini pia wawe ni sehemu ya darasa kwa vijana wengi ambao wako vyuoni kuweza kuwaelekeza na kufundisha na kueleza habari ya umma.
Shukrani sana.
Yaani wawe ni mwanya wa kuambia vijana namna gani vijana wa sasa ambao wanataka kujiunga na vyuo wanapaswa pia kulielewa hilo, kuwe kuna maarifa zaidi kuliko kutegemea one opportunity ya ajira.
Labda kwa upande wako wewe vipi ulichokuwa unakipanga umekifikia?
Naam, sijakusikia vizuri.
Kwa upande wako wewe kile ambacho ulikuwa umepanga kukisoma umekifikia na unakifanyia kazi?
Kwa upande wangu ni sahihi, kwa sababu kile nilichopanga kukisomea mpaka sasa niko kazini na nakifanyia kazi ni sehemu hiyo, lakini lazima tuangalie kwamba miaka nayo inabadilika.
Mashaallah.
Miaka 10 iliyopita unaweza kuta watu wa taaluma wa afya walikuwa wakitafuta, lakini miaka 10 mbele hawa wanataaluma wa afya wao ndo wanakuwa wanatafuta yale mazingira ya nafasi. Kama ilivyo labda miaka 10 nyuma wanataaluma wa elimu walikuwa labda wakimaliza wakikaa mwaka mmoja baadaye wanapata fursa zile za kiajira, lakini sasa hizi ndo inabidi watafutie hizo opportunity. Sasa hii changing ya miaka ndo changing ambayo inapaswa pia kuendea pia kwa vijana kwamba as a matter time inakuja na mabadiliko yanaendelea, lazima pia tusiishi katika ile mifumo ile static ya ile mifumo ya huko nyuma, kwamba babu yangu alikuwa na bahati wakati wanasoma, kabla hajamaliza tu anaambiwa tayari kutakuwa kuna ajira, makampuni yanakuja kuwachukua. Hatupo katika huo utandawazi. Kwa hiyo ni sehemu ya vijana wengi kupata hizi hapo elimu na kuto kuifikiria ile fani anayoisomea kwamba ndio hiyo hiyo baadaye atakuja kuajiriwa. Maana yake hiyo imekuwa kama category ya bahati katika ulimwengu. Ingawa bado taaluma hizi za afya na taaluma za uhandisi bado zina opportunity hizo, lakini sio katika kiwango kile nacho kama huko zamani. Kwa hiyo hizi ni changes ambazo we must accept kama jamii, tukubaliane nazo ili kuweza kujua katika vijana tunavyowapeleka vyuoni na vijana wanavyokuwepo huko vyuoni, kuweza kuwaelimisha katika hiyo sehemu ya mabadiliko.
Sio, tunashukuru sana ndugu yetu kwa mchango wako huo.
Naam, shukrani Sheikh.
Tumekusikia hapa na watazamaji pia wamekusikiza kwa uzuri kabisa.
Naam, asante sana Mufti. Na nyie hongereni kwa mada.
Shukrani sana. Na mtazamaji naye pia nafasi unao ya kupiga simu hapa kusikiza mchango wako. Bila shaka umewasikiliza kina Rajab Mlawa hapa, Buliba Magambo na Ashua Mdoe walikuwa wakieleza ya kwao, na wewe pia mtazamaji tunataka ya kwako pia tuwasikilize. Tuna simu moja ya mwisho, mwenye bahati ya kufunga na sisi. Piga simu tusikize maoni yako. Hii ni Africa TV2, kipindi ni cha vijana wetu. Tunauliza kwa nini vijana wengi wamekuwa hawafikii ndoto zao. Mtazamaji, unao nafasi ya kupiga simu namba kama hizo unazoziona katika runinga yako, Na pia unaweza kutuma ujumbe wako katika kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunajulikana kwa jina la Africa TV2. Na mtazamaji kwenye line, asalamu alaikum.
Hiyo naita. Waalaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Pemba. Nani mwenzangu?
Kutoka Pemba. Karibu, hii ni Africa TV2, kipindi ni vijana wetu. Halo dada wa Pemba.
Hello.
Halo.
Asante, nimeona mada hapa imenivutia. Kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao?
Ehe, tunataka tusikize kwa nini?
Moja mimi nimeona ukiachana na kweli sisi ni maskini, lakini pia nyingine kwamba mishahara Tanzania inabadilika mara kwa mara.
Eh. Ehe. Nisikize kupitia kwenye simu yako na si television eh? Halo.
Unaweza ukasoma kwa mfano pengine wakati unasoma miaka ya nyuma kidogo, pengine mimi malengo yangu ilikuwa mwenyewe nataka niwe daktari.
Eh. Naam. Eh.
Wanasema mfano ukiwa na credit zako chemistry, biology, unaweza ukasomea mfano daktari,
Mm.
lakini miaka mbele ukabadilika mfumo. Mimi nikatoka zangu form 4 naenda advance, najua nikifanya chemi bio naweza kusomea mfano daktari, lakini kumaliza advance wametoa ile mifumo yao ya combination kulingana na fani ambayo unasoma, wameweka lazima una physics, na mimi sijasoma physics, kwa moja kwa moja ndoto yangu yakatika, labda ukarudi diploma ukaanza kusoma.
Eh. Eh. Okay. Kwa hiyo sasa hivi unafanya shughuli gani ama unataka kusoma kupitia diploma?
Kwa nikatafuta tena fani nyingine, na
Kwa hiyo sasa hivi umesomea fani gani?
sasa nimesomea fani ya ualimu,
Lakini ni walimu wa sayansi, sio?
Bachelor of Science with Education.
Ah, mashallah. Ah, shukran sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Raya Rashid Amor kutoka Pemba, Chake Chake.
Raya kutoka Pemba gani hiyo?
Pemba Chake Chake.
Chake Chake huko eh?
Karibu sana.
Ah, tunashukuru. Mimi nakujaga huko mkoani Kongochani.
Haya.
Na mtazamaji, tunashukuru sana Raya kwa kupiga simu kutoka Pemba huko. Na mtazamaji, swala la kupiga simu tumelifunga hivi sasa. Tulikuwa kwa Rajabu hapa. Rajabu, tumesema kwamba sio lazima mtu uwe serious katika kusoma masomo ya science, sio eh? Lakini tumeona vijana wengi wameshindwa kusoma masomo ya science. Wewe kipi kilikufanya uweze kufikia ndoto yako na hasa kusoma masomo ya science?
Okay. Kwenye upande kwamba vijana wengi wameshindwa kusoma masomo ya sayansi, vile vile inakuja swala la mtaala. Ukiangalia sayansi tunayosoma O level ukaja kusoma advance ni vitu vingi sana, yaani vitu vingi sana kiasi kwamba ukija sasa kusoma huko degree unasema vitu vingi nilivisoma lakini havinisaidii. Kwa hiyo kuna vijana wanakuwa wanakufa nguvu kutokana na ile load wanaopewa, yaani analishwa vitu kibao kiasi kwamba hadi mtu anaamua ku give up. Kwa hiyo kama kwenye swala la mtaala ukajaribu kuwekwa vizuri in such a way unakuwa focused and simple. Yaani kwamba mtu labda anataka kusoma, anasoma udaktari, kwa atakuwa most of the masomo yake atakuwa na based on biology. Kwa hata kama akipewa physics anapewa physics tu basic na anapewa na chemistry. Lakini sio anapewa ile physics kama anataka kuwa engineer alafu mwisho wa siku awe engineer. Mimi kuweza, kwa nini nimeweza ni tuseme ni mipango ya Allah. Allah amekadiria, lakini vile vile mazingira yalikuwa ni rafiki kwangu. Sababu kwa shule nilikuwa nasoma, walimu walikuwa wapo wa kutosha na vitabu vipo vya kutosha, na walimu walikuwa na ushirikiano mzuri, na nyumbani nilikuwa napata support nzuri. Kukiwa na shida unaweza kumuuliza mtu, sometime unamuuliza mama kwamba leo nimepata hili hili. Sababu kama kwa mfano nimefika mimi nimesoma shule ya msingi tu ya kawaida, tunasoma Kiswahili. Sasa naenda shule hapa ya sekondari wanasoma Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa nikarudi nyumbani nikamwambia mama, mimi nitawezaje jamani, nimesoma Kiswahili nije kusoma Kiingereza. Basi mama akanipa maneno ya kutia moyo, nikaenda na nikaweza. Nilivyoenda tu shule siku ya kwanza, ya pili tukafanya quiz ya hesabu, nikawa nimepata maswali yote. Nikarudi nyumbani nimefurahi, mama akaona, unaona nilikwambia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vinachangia, yani watu wanaokuzunguka, jamii na other factors ndio zinafanya tunazo.
Tuje kwa Buliba Magambo. Buliba, nataka umshauri kijana afanye vipi na nini akifanya ili afikie ndoto zake ambazo amezipanga tangu akiwa mdogo.
Kwanza kabisa niseme kwamba kikubwa ambacho kijana inabidi awe nacho ni shauku au dhamira halisi kutoka moyoni, kwamba mimi nimedhamiria hivi, ile iwe inamaanisha. Umeona? Kwa sababu wazazi wengi wanakuwa wanatuambia kwamba soma utafanikiwa. Sasa kijana anaona waliosoma wanaowazunguka pale nyumbani bado hajafikia kile kiwango kinachotakiwa, kwa ile dhamira ile inakuwa haimpi yeye kusoma zaidi. Lakini akiwa na dhamira kabisa kwamba mimi nataka nisome kama alivyosema brother yangu kwamba nisaidie jamii, ndio ikawa dhamira yake, kweli atasoma. Lakini kama atafuata ile dhamira kwamba soma ufanikiwe, yani kwamba kimaisha hivi materialistic, hiyo haitoweza kumwezesha yeye kusoma, kwa sababu atakuwa disappointed na watu ambao wanamzunguka ambao wamesoma hawajafikia mafanikio ya vitu. Kwa lakini akisoma kwa dhamira ya dhati kwamba ninasoma kwa dhamira hii, kweli atafikia mafanikio ambayo au ndoto ambayo aliiweka. Lakini kingine pia tusilalamike sana kuhusu familia zetu. Nimesema kwamba familia yangu tuko watoto wengi, lakini mimi ndo nimetoka. Kwa nini? Haijalishi unatoka wapi au unaonekanaje, lakini kama una kitu ambacho kina manufaa kwa jamii, badala ya watu kukupiga, watapiga njia ya mafanikio yako. Ndio.
Na mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi hiki cha vijana wetu kwa siku hii ya leo, tukijadili mada inasema kwa nini vijana wengi hawafikii ndoto zao. Mengi tumezungumza hapa na Rajabu Mlawa, daktari huyo hapa, pamoja na Buliba Magambo ambaye ni mwanahabari, alikadhalika Ashua Mdoe tuliungana naye kwa njia ya simu akiwa huko nyumbani. Tumezungumza mengi sana, tumeona kwamba familia ina mchango mkubwa sana katika kufanya kijana akafikia ndoto zake, halikadhalika na jamii. Kwa hiyo familia zetu huko mlipo, baba, mama, shangazi, wote muhusike katika kumsaidia kijana wenu kufikia ndoto zake. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, sina la ziada kutokea hapa. Tuonane mpaka siku nyingine. Waasalam mtazamaji.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika.
Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.